Niambia eti ninyamaze nisiende polisi, kesi ishie pale. Wanipe basi mtoto, mimi sina shida na mapolisi, na shida na mjukuu wangu mimi. Mtoto wangu ameteseka pale, hapewi huduma. Mama Samia, ulisema kuna huduma ya mama na mtoto, iko wapi? Wangemfanyia basi hiyo huduma afu watudai. Kwa nini wamemtesa mtoto wangu na kutunyang'anya na mtoto?
Tukafika wodini wakatandika ile kanga nyingine ya kijani, tukamshusha mtoto wangu pale, akalazwa pale. Nikatoka sasa kwenda kufuata hivyo vitu alivyoniagizia. Kurudi namkuta Neema amemshika mtoto, lakini sio na kile kitenge changu tena, ana kanga chakavu. Akaniambia, mama, nimebadilishiwa mtoto. Nikamwambia mtoto wako alikuwa yukoje? Akasema mama, angalia hata na nguo sio za kwetu. Kwa kweli nilishtuka. Ikabidi nimuite nesi kwenye ile wodi, nikamwambia nesi, tumebadilishiwa mtoto. Ule nesi akasema hii ni kesi, ngoja nimuite aliyemleta mtoto. Kweli akaitwa huyo Glory akaja, nikamuuliza nesi, mbona umemleta mtoto na nguo ya kwetu sio hii, ni kama iliyotandika kitandani. Akasema wakati nawapima ndo nimechanganya. Nikamwambia sawa, ngoja tuangalie jina. Na maana kama ningemkuta yule mtoto ana jina kwenye mkono, zile tagi wanazovalishwa au kwenye mguu, ina maana ningemtoa tu mtoto zile nguo, afu nikampa nesi, nikabakia na nini? Na mtoto. Lakini kumwangalia mtoto hana jina. Kumwangalia mtoto hana alama yoyote ya kwamba ni mtoto wetu. Alafu mtoto ni mweusi na huyu tayari ashaniambia mtoto ni mweupe. Nikamwambia nesi, umemchanganyaje watoto? Akasema wakati nawapima. Sasa nikategemea kwamba tunatoka tunaingia kule leba ward, alikwenda kuwapima kwamba anaenda kutupa mtoto wa kwetu. Akatoka akikimbia akaingia ward inayofuata. Na mimi namfuata tu nyuma nakimbizana naye. Kuna dada alikuwa anaitwa Mariam anamnyonyesha mtoto. Akamchukua. Kakimbia naye kule leba. Tunafika kule leba kwa sababu aliingilia sehemu wanakozalisha, sisi tuliingilia mlango wa mbele. Nikaingia pale nakuta kuna mtoto ana oxygen. Akaniambia mtoto wenu ndio yule kule. Nikamwambia umesemaje? Eti mtoto wenu ndio wewe mwenye oxygen. Nikamwambia ikawaje ukampelekea mtoto huyu, sasa hivi unasema tena mtoto ndio yule. Lakini pia mezani kulikuwa kuna mtoto mwingine. Nikamwambia nesi, umeshasema wakati unapima umewachanganya nini watoto. Sasa naomba nifungulie mtoto mmoja baada ya mwingine nione kama wana jina ili kwa nijue kama wakote ulimchanganya. Kwa kweli nimeangalia watoto wote pale hawakuwa na majina. Walikuwa tu wamefunikwa funikwa, wako pale juu ya hicho kama kitray wamewekwa pale. Kwa hiyo tukaonesha mtoto ambaye ni mgonjwa. Nikamwambia sasa naomba kwa ushahidi mwingine ili tu nijiridhishe. Umesema huyo ndo mgonjwa na mtoto wetu, mpime. Akamnyanyua mtoto na vitenge akamweka kwenye hiyo mizani. Mtoto ana kilo 2 na gramu 285. Nikamwambia dokta, nesi, mbona huyu mtoto ana kilo 2 na gramu 285, wakuta kilo 3.1 yuko wapi? Akasema nilimpima tu wakati na nguo, si nilitoa moja. Nikamwambia ulitoa moja nini? Ndio wakati napiga pale kelele, maana nilidondoka pale kwa mshtuko. Wakaja na madokta wengine, kuna dokta akaja akasema, mama unavyolalamika wewe umesomea sayansi. Sisi hatuongee kama mwanasiasa, tunaongea kama nimesomea sayansi. Huyo mtoto ndio wa kwenu. Kipi kimesababisha mjue mtoto ni wa kwetu wakati mtoto hana jina lolote? Nesi anasema alisahau kumwekea alama. Cha kushangaza tena zaidi, mtu alofanywa nyuma operation nyuma ya mtoto wangu Neema, yeye ndo wa kwanza kupewa mtoto, mtoto wangu akapewa wa mwisho. Kwa hiyo kabisa ile nikajiridhisha kwamba mtoto wetu amebadilishwa pale Mount Meru hospitali. Na pale alikataa kumpima huyo mtoto ambaye nilikuwa nashuku ndo mweupe alikuwa pale odini, walikataa kumpima yule, nilimwambia mpime na huyu basi nimuone kilo. Ananiambia huyu sio wa kwenu wala sio mimi nimemleta, kuna nesi.